Nataka niwaambie watu sababu ya ndoa nyingi kuvunjika.
Ndio.
Kuna mtaalamu mmoja alishawahi kusema katika sababu hizo upendo haupo. Taja sababu zako zote za kuvunjika kwa ndoa, sababu ya upendo haipo.
Mm. Ndio.
Nenda kawaulize watu ambao ndoa zao zimevunjika. Ukiwauliza, wewe umeachana na huyu, unataka kuachana na huyu, ni sababu humpendi?
Una sababu gani ya msingi? Mm.
Hawezi kusema simpendi.
Mm.
Upendo huwa unabaki pale pale. Nataka niwape sababu tatu. Sababu ya kwanza kabisa ya ndoa kuvunjika ni uelewa.
Ndio. Uelewa.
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 Lakini hiyo kwa mujibu wa wewe Brown.
Mimi hapa
Tueleweke vizuri.
kabisa. Sababu ya pili ni unaweza ukaiweka katika mfumo wa busara. Busara.
Ndoa nyingi zinakosa busara.
Hakuna busara. Na sababu ya mwisho kabisa ni hekima. Hizi tatu kwenye ndoa yako, ukiishi haya matatu, uelewa, busara na hekima, ndoa yako haiwezi kuvunjika.
Mm. Mm.
Uelewa. Kwa nini uelewa? Uelewa ni umuelewe mwenzio. Hekima, lazima uwe na hekima kwa kila linalotokea kwa mwenzi wako, kwa kila tukio, kwa kila matokeo ya katika kila hali.
Kwa mwenzi wako. Kila unalolisikia.
Na sababu ya mwisho kabisa, hizi ni za kwangu, naweza nikawaelezea. Hekima. Uwe na hekima. Uwe na hekima.
Hekima. Kila linalokujia
Kila lililopo, kila linalotokea, kila la mwenzako.
lisikie, ulitatue, ulifanye kwa hekima.
Fanya maamuzi kwa hekima.
Mm.
Hekima unajumuisha heshima, thamani, humo ndani vingi sana.
Mm. Kuna vitu vingi vimebeba humo.
Mimi hizi ndizo sababu zangu tatu, ukiacha hizi zilizoelezwa na wana saikolojia, sababu 8. Nani ananielewa pale?
Sasa
Ndio.
zipo pia baadhi ya sababu ambazo zimetajwa na wataalamu.
Yes.
Sawa sawa.
Ndio.
Ndio.
Kuna hii pia ambayo inaingia kwenye eneo la wewe Brown ambalo umelitaja.
Ndio.
Ndio.
Elimu duni ya ndoa
Mm.
Ndio.
ni chanzo cha kuvunjika kwa ndoa.
Elimu duni ya ndoa.
Ya ndoa.
Yaani kwamba wengi pia wanaingia kwenye ndoa akiwa haelewi kwa nini ameingia kwenye ndoa, haelewi hata maana ya
Hajapata elimu hiyo ya ndoa. Anaenda kufanya nini?
Ndio.
Ndoa ni nini?
ndoa ni nini.
Uko mbali mzee wangu, tungegonga. Maana yake hapo mimi naingiza kwenye swala zima la uelewa.
Uelewa.
Ndio.
Sio nilipiga. Twende piga kile hapo kama ipo. Kama ipo chanayo.
Nikuongezee na nyingine kutoka kwa wataalamu.
Kama ipo piga, piga. Ndio, piga nyingine.
Wataalamu wa mambo ya ndoa.
Piga nyingine.
Aha.
Upendo haupo.
Mm.
Watu hawaachani kwa sababu hawapendani, hapana.
Ndio.
Yani
Watu wanaachana kwa sababu za ajabu kweli yani.
ambazo hata kuzisikiliza mtu nayeelewa huwezi kuzielewa.
Ndio, Ndio.
Lakini pia umaskini nao
Umaskini.
Mm.
umetajwa ni chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika.
Hapo ni sababu.
Unanielewa sasa?
Mm.
Hapo sasa tunaingiza kwenye kale kahoja ketu kabusara.
Busara.
Yaani unatakiwa uwe na busara.
Ndio.
Kuna hali mbalimbali zinatokea na kuna hali mbalimbali unakutana nazo kwenye ndoa.
Okay.
Unakuwa masikini.
Yeah.
Sasa busara yako inakuongoza vipi kwenye kuhendo hali ya umasikini ndani ya ndoa?
Inakuongozaje kuishi kwenye ndoa hiyo? Kwenye ndoa yako.
Ndio.
Wewe tafuta hela wewe. Masikini mkubwa.
Lakini pia changamoto za afya ya akili pia
Yes.
Ni sababu.
zimetajwa. Imetajwa hii ni ya kitaalamu.
Okay, kabisa. Ndio.
Wakati huo pia tamaduni kandamizi nazo pia zinachangia ndoa nyingi kuvunjika.
Ndio.
Ndio.
Mambo ya mfumo dume.
Mfumo dume.
Watu wana apply kwenye ndoa na mwisho wa siku mambo yanakuwa ni magumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, tuzingatie haya mambo na inawezekana ndoa nyingi pia zinavunjika, na hasa kwenye ile point ambayo ndugu yangu Brown aliigusa kidogo,
Kabisa.
Ndio.
swala la uelewa
Uelewa.
Uelewa.
kwamba kwa nini mimi kama Binus Lugono naingia kwenye majukumu ya ndoa.
Naam.
Mm.
Je, nimetosha kweli kuwa mme wa mtu?
Unatosha. Ndio.
Kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Naam.
Au dada yangu ambaye wewe unajiandaa kuingia kwenye majukumu ya ndoa, je, ni kweli kwamba umetosha kuwa mke wa mtu?
Mm. Kuwa mama wa familia na mke wa mtu.
Kweli imetosha?
Ndio.
Lakini je, hawa wazazi wetu, walezi wetu, ni kwa namna gani wao wanawajibika kwa nafasi yao katika kutuandaa sisi vijana ili kuja kuwa wanandoa bora hapo baadaye.
Ndio.
Ama hakika wewe
Hapo ndo mkwamo unapotokea, wazazi kutokutoa elimu ya ndoa kwa vijana wao.
Kwa hiyo unagundua swala la uelewa lina uwanda mpana
mpana.
Pana sana.
sana, ambao kwa namna moja ama nyingine inawezekana ikawa ni sababu ya haya ambayo tunayashuhudia, na madhara yake ni makubwa. Unajua pia nchi ikiwa na watu wengi, si ndio,
Ndio.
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 ambao wana kashikashi za masuala ya ndoa, watu wanaachana, talaka ni nyingi, kukua pia kimaendeleo ni ngumu sana, kwa sababu unajua kuna wengine wanaachana vizuri, wengine wanaachana kwa kashikashi, mara wamefanya hivi, mara limetokea hili, mambo ni mengi sana.
Ni ngumu, ni ngumu. Ndio. Ndio. Binafsi
Ama hakika.
Yes.
wanaachana kwa uzuri. Wanaachana vizuri.
Wapo wanaoachana kwa uzuri, wapo
Binafsi, yani hiyo ni story ya kwenye gazeti ambalo mpaka leo halijawahi kutoka.
kweli.
Hicho kitabu cha hadithi kabla hakijatoka walishakichoma moto.
Wanaachana vizuri.
Aha, kwa hiyo
Hakuna ukweli wowote. Hakuna wanaoachana kwa mazuri, waongo.
Hapo hiyo.
wazee wangu mtaka kuniambia kwamba kwenye dunia ya sasa hivi, kwenye dunia hii
Zali zali ni zali.
Ndio.
hawapo wanandoa ambao wanaachana kwa mazuri,
Haipo.
Hawapo,
Na haija
kwamba sasa bana
hawatakuja kutokea.
kutokea na haiwezekani na haijawahi kuwepo.
Tumepinga vikali na tutaandamana.
kwamba sasa bana sisi ni wanandoa kweli, tulifunga ndoa kwa kuzingatia misingi sahihi kabisa ambayo inatakiwa, lakini tulipofika hapa kwa kweli, kwa haya yaliyopo baina yetu mimi na wewe, nadhani kwa amani kabisa kila mmoja aone namna nyingine.
Ndio. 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 Na ndicho serikali inachohangaikia huko mahakamani kwamba muachane kwa wema kabisa ili maisha mengine yaweze kuendelea, lakini imeshindikana.
Lakini haiwezekani.
Baada ya kusema haya, niseme nipo tayari kutazamia habari za michezo na burudani. Nimekasirika.